Mgombea udiwani wa kata ya Ipagala jimbo la Mtumba jijini Dodoma, Gombo Kamuli Doto amewaombea kura Rais Samia Suluhu Hassan, Anthony Peter Mavunde kwa nafasi ya ubunge, ambapo ameweka wazi baadhi ya ahadi za maendeleo zitakazotekelezwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka huu. Gombo ametoa ombi na ahadi hizo kwenye mkutano wa ndani wa ufunguzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM katika kata hiyo uliofanyika katika ukumbi wa Ngalia.
Miaka 5 ijayo kutakuwa na ujenzi wa barabara ya lami katika maeneo ya Martin Luther kupitia maeneo ya Ipagala, Swaswa kwenda mpaka eneo la Wajenzi Dodoma. Lakini kutakuwa na upanuzi wa barabara ya Dodoma kwenda Dar es Salaam. Wale walioko mtaa wa Ilazo Bwawani, Surungai, mtaa wa Ipagala. Tunapozungumzia utanuzi wa barabara ya Dar es Salaam, mjipange wale wenye nyumba zilizoko barabarani. Barabara hii itatanuliwa, lazima kama itasogea, lazima kuna baadhi ya nyumba zingine zifanye nini, zinaweza zikalipwa fidia zikapisha eneo lote. Bahati nzuri ni karibu mtaa wote, mtaa wa Ipagala, mtaa wa Surungai, mtaa wa Ilazo Bwawani, mtaa wa Ilazo Kati na mtaa wa Ilazo Mbuyuni. Hili lazima mlielewe. Kuna ujenzi wa barabara ya Nzuguni kupita Ipagala kwenda mpaka Mpamaa kwa kiwango cha lami. Wale wa Swaswa Ng'ambo na Ilazo inapita huko chini, itajengwa katika miaka 5 ijayo. Lakini tuna ujenzi wa ofisi za serikali za mitaa. Ilani imesema kwa Dodoma kutajengwa ofisi za serikali za mitaa 50. Mimi hapa mnanituma na Mavunde, tunaenda kupambana katika hizi 50 za jiji la Dodoma, lazima tupate sisi walau 5 mpaka 8 za kwetu. Ndiyo kazi yangu hiyo, kwamba hizi 50 naenda kunyofoamo za kwetu. Lakini tunaongeza ujenzi wa madarasa katika shule za msingi eneo hili, hasa hasa shule zetu zote sasa hivi, isipokuwa shule ya mfano ambayo tuna idadi kamili ya wanafunzi, lakini shule ya msingi Swaswa imeshajaa, tunahitaji kuongeza madarasa. Shule ya Kiingereza imeshajaa, sasa hivi tuko kwenye kuwezeka madarasa mawili ya nyongeza. Shule ya msingi Ilazo imeshajaa, tuko tayari kuongeza madarasa. Lakini shule ya msingi Ipagala B ilishajaa, bado tunaongeza na tutatakiwa kuongeza madarasa. Kazi yangu mkinichagua, ndio naenda kuyachukua haya madarasa niyalete Ipagala, tujenge madarasa mengi zaidi kuliko kata zingine. CCM oye! Lakini ilani imeahidi kwenye kata yetu kutakuwa na ujenzi wa njia mzunguko ya umeme ya kilovoti 220. Kuna wale walioko maeneo ya low voltage, maeneo ya umeme mdogo. Njia hii imeshajengwa na itaendelea kujengwa. Wale wanaopita hii barabara ya Waziri Mkuu kwenda Swaswa, mmeona yameshawekwa manguzo yale makubwa ya zege, imeshajengwa laini kubwa ya kuongeza umeme pungufu. Umeme huu wameshakamilisha, wameshaweka mpaka station iko pale daraja tunalolijenga Swaswa. Kwa hiyo watakuja kusukuma kuja mpaka huku Surungai. Surungai si center na umeme mdogo pale na maeneo mengi ya Ilazo na Ilazo extension. Kwa hiyo ilani imeelekeza miaka 5 ijayo tunakwenda kujenga barabara na ni laini kubwa ambayo itapunguza changamoto ya umeme mdogo. Lakini tunakwenda kujenga kituo cha polisi kata ya Ipagala. Wako watu wanaanza kusema sasa kituo cha polisi tukamatwe tena. Kituo cha polisi nimesema ni huduma kama ilivyo hospitali.
Gombo amewabainishia wanaipagala utekelezaji wa ilani ya CCM ya miaka 5 iliyopita, ambapo pamoja na ufunguzi wa barabara, uboreshaji wa huduma za afya, elimu, maji, umeme na miundombinu mingine, lakini pia ametaja donda ndugu sugu la muda mrefu la migogoro ya ardhi.
Na ndugu zangu Wanaipagala, makazi nilikuta ikiwa ni kidonda ndugu. Ni kidonda ndugu cha tangu miaka ya 90. Mimi nikiwa darasa si la pili la tatu ndio maeneo mengi ya Ipagala yalipimwa. Lakini mimi nimefika 2015 nikakuta donda ndugu limeshakomaa. Tukaanza kuweka dawa pamoja na ushirikiano na nyinyi. Ilileta kelele nyingi kwa sababu dawa nyingine ilikuwa inauma kuiweka kwenye donda ndugu. Lakini leo miaka mitano imekamilika hii ya 2020 mpaka 2025, donda ndugu limepona, limebakiza kovu. CCM oye! Tulishaboresha C-Center kuliko kuwa na kidonda ndugu, palishakamilika. Tulishaboresha bwawani palipokuwa na kidonda ndugu, pamekamilika. Tulishapima magodauni, tunasubiri watu wapewe barua zao. Tulishapima Emausi, tunasubiri utaratibu ukamilike wapewe barua zao. Nafikiri na tunasubiri na Beacon, si ndio? Beacon tumeshapanda. Bado. Tayari bado. Bado Beacon, lakini tumeshapanda Beacon Kitaa Cheusi tayari tunasubiri barua. Maana yake tumebakiza kaeneo kadogo katika baadhi ya maeneo pale namba 70 tuna changamoto tunaipata pale namba 70, wakienda kupima wakiweka mitambo, wakiweka ramani mule mtambo unasoma kisasa, unahamisha ramani, yani pale namba 70 panaonekana kama pako kata nyingine, ikisoma kwenye satellite inaonekana kata nyingine. Kwa hiyo sasa hivi wataalamu wameingia tena kwenye shughuli kutengeneza sasa kwamba nini kinachosababisha wakipima kwenye satellite ili icholewe pale inasoma sehemu nyingine. Ni masuala ya kitaalamu wanayafanyia kazi.
Na haya ni maoni ya baadhi ya wana CCM katika kata hiyo.
Tatu Mazengo Ndonondo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Surungai, ni mwenyekiti wa kike pekee katika mitaa 8 ya kata ya Ipagala. Kata ya Ipagala tulikuwa na changamoto nyingi ambazo zinahitaji kutekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Mfano, kuna changamoto ya makazi, lakini asilimia kadhaa wamejitahidi diwani pamoja na Mheshimiwa Mavunde na Rais. Upimaji tumeboreshewa baadhi ya maeneo. Kitaa Cheusi tumepimiwa na beacon tumepata, lakini kuna changamoto ndogo ambaye tuna imani Mheshimiwa diwani pamoja na rais na mbunge wataimaliza hiyo changamoto.
Lakini makundi yote yameshavunjwa, ibaki kitu kimoja. Kwa hiyo mimi maoni yangu na nautakia tu uchaguzi tarehe 29 tukaweke kura za tiki tu kwa rais wetu Samia, kwa mbunge wetu jimbo letu jipya Mavunde na kwa diwani wetu mteule Gombo.
Sikiliza sera za kata yetu, tumesikiliza sera za jimbo letu la Mtumba, tumesikiliza pia na sera nzuri za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni utekelezaji wa ilani iliyopita.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.